Saidia rafiki yako asingelijua. Na uwezo mkubwa mimi, na uwezo mkubwa.
Mzee wangu tunashukuru sana.
Umeshapona mjukuu wangu, umeshapona mama.
Nashukuru.
Nashukuru.
Chilanga, Mpunga, niliwaambieni sikuambieni?
Ndugu yangu, tumekuamini na tutazidi kukuamini kwa jambo hatukutegemea kabisa.
Kwanza shemeji, mimi niseme asante kwa kutusimamia wakati wote ulikuwa pamoja na sisi bega kwa bega kwenye haya matatizo. Nakushukuru sana.
Ya shemeji, tuko pamoja.
Shemeji, yote ni muhimu.
Usijali shemeji yangu.
Asanteni jamani.
Mpaka kawaida. Mimi bwana nashukuru sana.
Ndio.
Yaani leo hii ukiomba tu babu sana nashukuru.
Eh? Hamna tatizo, mmepata mateso haya kwa muda mrefu. Watu wote hapa kijijini wakipata tatizo, ndio babu, tuwasiliane. Kawina, tuwasiliane.
Sawa babu. Sawa. Nitaenda kufikisha kijifu. Alau.
Na hawataamini, hawataamini kabisa.
Mzee wangu.
Eh?
Nashukuru sana nini.
Sasa kilichobaki wajukuu zangu, nasubiri jioni ifike kusudi ninyi wenyewe ni wape kinga, niwape kinga ili tena wasiwafanyie mchezo. Alafu niweke beti, yani niweke zindiko la nyumba nzima, ili wachawi wakija tena wanase hapa hapa, na hao wakitaka kuniona jeuri yangu waje wajaribu. Habari ndio hiyo.
Nashukuru sana mzee.
Kama mlivyosikia, mipango yetu imefeli. Kuna mjinga mmoja amewasaidia hawa wapuuzi wawili.
Sasa mkuu, tunafanyaje sasa zidi ya hawa wote eh? Na hata huyo aliotoa msaada kwa hao.
Ina maana kazi yote tuliyofanya kwa kipindi chote imekuwa kazi bure. Nilishauri tummalize Mpunga, haya yote yasingetokea mkuu.
Bibi nilishamwambia kama dada akimuozesha malengo ya kumwachia mikoba itakuwa ngumu. Si unaona?
Inabidi tuwategee bomu kubwa, hiyo itakuwa mzuri.
Tujiandae na tuwafuate, tuingie pale pale ndani. Hawana nguvu ya kutuzuia si kufanya mambo yetu.
Kazi ya kumpa mjukuu wako hazima, mbona anatucheleweshea muda wetu? Kama haiwezekani, basi umpe hata kansa huyo.
Hivi leo hii tunataka kushindwa hii kazi kwa sababu ya watoto wadogo kama wale eh? Yaani siwezi kukubali na sitaweza kukubaliana na jambo kama hili. Sawa mkuu? Tumefanya kazi ngapi ngumu na tukafanikiwa eh? Leo hii tushindwe tu kirahisi rahisi tu. Yaani si tumetoa muda wetu, tumetoa nguvu zetu, tumeacha kulala usingizi kwa ajili ya wale wapumbavu wawili. Leo hii tuje kushindwa? Haiwezekani na sitaweza kukubali.
Hakuna sababu ya kuvutana. Kinachotakiwa tuongeze nguvu zetu, ndipo tuende moja kwa moja kuwafanya wale wasiamke.
Na nikwambie ndugu yangu, tukiongeza nguvu wale hawawezi kutushinda. Si tunaweza, kwa nini tushindwe?
Ni kweli.
Kama nilivyosema, tujiandae kesho tuondoke safari ya kivita. Kufa ama kupona, sawa?
Sawa mkuu.
Bahave bahamutaki chilowalo batenda bano balele bano balele bano balele bano balele bano balele. Bahave bahamutaki echilowalo batenda bano balele bano balele bano balele bano balele bano balele bano balele. Msiwaguse hawa, nanyi mtaganda. Kaeni pembeni, msiwaguse hawa, nanyi mtaganda. Kahabe bamtaki echilowalo batenda bano balele bano balele bano balele bano balele bano balele bano balele. Ebahabe bahamutaki chilowalo batenda bano balele. Bahabe bahamutaki chiwanga wanga batenda bano balele bano balele bano balele bano balele bano ele bano balele. Leteni maji, leta maji. Hawa watu ni wabishi,
Watu waue tu bwana.
hawa watu ni wabishi.
Wapigwe tu hawa.
Wao wamekuja kutaka kunijaribu mimi kama dawa zangu zinafanya kazi au hazifanyi kazi.
Hawa wapigwe.
Sasa wamekiona cha mtema kuni.
Hawa tuwakamata kama hivi tunawapiga fimbo, tunawaua tu, sasa tunawaachia nini hawa?
Na hii nimewahurumia tu, msingeganda tu, ingekuwa ndio mwisho wenu.
Waganga. Naruhusiwa kuwakata makofi bwana.
Hapana, wache, msiwaguse. Ukiwagusa wewe mwenyewe inakuambukizia, unaganda. Tulieni sasa. Kwa ajili ya huruma ndio nataka kuwagangua kwa huruma. Oh. Echilowalo wabatenda bano balele, chilowalo wabatenda bano balele, chilowalo wabatenda bano balele, chilowalo wabatenda bano balele bano balele. Amefundisha mpaka mjukuu wake bano balele. Usirudie. Bo. Aya. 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 Aya.
Mama,
Lakini usirudie.
mama, mama, ona aibu unayoipata leo mbele ya wajukuu zako na majirani. Mama, hivi laiti mume wangu angewepo, angeweka wapi sura yake mama, eh? Mama, hizi mila zisizofaa za nini kufuata mama? Mama, nasemaje nini kumenya mama?
Wao turuhusu bwana, tuachie makopa.
Tuwapige mama.
Hapana. Hapana. Acha. Acheni. Acheni. Nasema hivi, katika kijiji hiki cha Hamtaki watu wamekuwa wanaloga, wanaloga sana, lakini leo ndio mwisho wao. Leo ndio mwisho wao, mwanzo na mwisho wa kuloga leo.
Nakukosea nini? Kwa nini kuniharibia familia yangu yote mpaka na tegemezi langu?
Yaani wachawi hawa.
Hivi vyote hivi ndio vilikuwa vinawafanya mtu anashindwa kutembea hivi. Hivi ndio vilikuwa vinafanya mtu anashindwa kuona kwa dawa zilizotumika humu. Ni dawa mbaya sana hizi. Lakini mimi ninakuja na dawa kutoka kwa Chifu na Momo Msumbiji. Hizi dawa haziwahi kuacha wachawi salama, na hao wakirudia itakuwa mwisho wa maisha yao.
Itakuwa vizuri hiyo, hiyo itakuwa vizuri hiyo.
Alafu jamani, muoneni hata mtoto
Au ikiwezekana wafe tu leo
Hiyo safi.
mdogo
leo mganga bwana.
Hapana, hawa hapana, hawa inatakiwa iwe ni funzo, wasife kwanza, wakirudia tu Kwa sababu wachawi wabishi hapa.
na mbele kabisa jamani.
Si mnaona wanatiatia huruma hapa. Wanaweza karudia hawa.
Wanaweza karudia akatusumbua tena mganga, tuamalize tu.
Naomba kiberiti, naomba kiberiti nimalize kazi yangu.
Mganga, hawa kama vipi sisi tuwapasue, kama vipi tuwaue tu.
Kumbe hadi wewe rafiki yetu unakuwepo hivi.
Hapana, hawa inabidi waendelee kuwepo ili iwe funzo kwa watu wengine.
Zita, aibu auoni huyo.
Sisi tumechoka hawa kila siku sio wanaturoga, wanatulimisha mashambani kwao.
Ninasema hivi, hizi ndumba ndumba zao zote leo zinachukuliwa na ninachoma moto hapa hadharani.
Jamani. Mama wawili.
Sasa wewe mtoto mdogo kama wewe angalia jifanya nalia hapa, kumbe
Sasa unalia nini sasa?
Hamna,
ndo
Mnafiki
wanafiki.
anakutisha watoto.